Wapendwa popote mulipo ulimwenguni nzima, watu wa Mungu, na wasalimu katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristu, akiwa mwamba na mkombozi wetu. Hii ni sauti ya mtu aliaye akitokea nyikani. Anakuja tena siku ya leo na tarehe ya leo tarehe 28 kukuambia tena mpendwa, kukukumbusha tena baba yangu, mama yangu, dada yangu, kaka yangu, popote pale ulipo ulimwenguni nzima unayenisikiliza, itengenezeni njia ya Bwana, itengenezeni njia ya Bwana na kuyanyoosha mapito yake. Nyoosha mapito ya Bwana, tengeneza njia ya Bwana mpendwa. Watu wa Mungu, tengenezeni njia ya Bwana. Acheni ubaya wenu, acheni machukizo. Dhambi ni ya kuacha na ya kukimbia. Maisha ya dhambi ni ya kuyachukia milele mpendwa. Maisha mabaya ni kuyachukia. Mungu afurahie hata mtu mmoja kuishi kwenye dhambi, maana Mungu afurahie kifo ya mwenye dhambi. Mpendwa ndugu yangu, kutengeneza njia ya Bwana ni kukamata hatua ya kuacha uovu, ubaya, kutubu dhambi zako na kuziungama na kuziacha milele. Mpendwa baba yangu, mama yangu, ni hatua ya kutubu dhambi zako na kukiri moyoni mwako, kwenye mdomo wako, ya kusema mimi na maisha ya dhambi milele nimeacha. Kuyachukia maisha ya dhambi, kuchukia maisha ya ubaya. Tenda mema mpendwa, usimtakie mwanadamu wote ubaya hapa duniani, ama usimuumize mwingine hapa duniani, ama usitume wengine wanakosa raha hapa duniani kwa ajili yako. Yote usiyotaka kutendewa mpendwa, usitendee mwingine mpendwa, usitendee mwingine mpendwa. Mtu wa Mungu, yote mazuri unaotaka kutendewa, utendee wengine baba, utendee wengine mama, utendee wengine kaka yangu, ndugu yangu, utendea wengine. Kimbia maisha ya dhambi, kimbia maisha ya ubaya, maisha ya chukizo kuyaacha. Yote unayajua mabaya, yote unajua machukizo, yote ni kuyaacha mpendwa. Hapo utakuwa umetengeneza njia ya Bwana. Bila kukawia, leo tunakuja na kichwa ya neno nasema kutokurizika, maisha ya kutokurizika. Ndugu yangu, baba yangu, mama yangu, popote ulipo, mtu wa Mungu, popote unaponisikiliza, tunaishi katika maisha ya kutokurizika. Ndiyo sababu unaona dhambi zinaendelea kuwa nyingi katika dunia hii, kwa kuwa wanadamu wanaishi maisha ya kutokurizika. Wawarizike na kile ambacho Mungu amewabariki hapa duniani. Ndugu yangu, kwa maisha yoyote ile Mungu amekupa hapa duniani, ndugu yangu rizika. Ndugu yangu, mshukuru Mungu kwa gisi ulivyo. Umwambie Mungu asante kwa gisi ulivyo, kwa chochote kile kenye Mungu amekubariki. Rizika mpendwa, na umshukuru Mungu. Uwe na maisha ya kurizika na kumshukuru huyu Mungu wa mbinguni. Utajikuta utasema, ah, ule mbona mimi sina chochote. Ndugu yangu, jua ya kwamba ile yenye uko nayo kuna wengine wanahitaji, kuna wengine wanahitaji, lakini wewe hauriziki na yale maisha yenye Mungu amekubariki. Maneno la Mungu linatushauri, usiporizika kwa madogo, hata makubwa hautarizika, hata kwa makubwa hauwezi ukarizika. Mungu anapenda watu wenye maisha ya kurizika, kwa kuwa ukirizika na jinsi Mungu amekubariki hapa duniani, kweli huyu Mungu hawezi akakuacha na hawezi akakupungukia kamwe milele. Na hapo mpendwa, ukikuishi maisha ya kurizika, utaishi maisha ya kukimbia ubaya, ya kuchukia mabaya, ya kuchukia kuwa mbali na tamaa yote ya dunia, kwa kuwa umerizika na chochote kenye Mungu amekubariki. Siku ya leo hii, watu wengi wenye wanajiita Wakristo wengi hawariziki, hawariziki.
Unajiuliza, huyu ni Mungu gani wanaomwabudu? Mungu gani kweli unaomwabudu? Unaishi maisha ya kutokurizika na yale yenye Mungu amekufaizia kwenye maisha yako, yale baraka ambayo Mungu amekubariki maishani mwako, usiyaone ni madogo. Ndugu yangu rizika, baba yangu rizika, kaka yangu rizika, mama rizika, baba rizika na chochote kile kenye Mungu amekubariki. Na hapo Mungu huyo mbinguni hatakuachilia, atakuwa na wewe popote, na hadi siku ya mauti yako huyu Mungu ataonekana, na huyu Mungu utakuwa naye popote. Ndugu yangu, kama vile ulivyokuja duniani, ulikuja peke yako, na hivyo hivyo utarudi hivyo hivyo peke yako. Ndugu yangu, kuja kwako hapa duniani ni mpango wa Mungu tu, na urudi tena, kurudi huko Baba kwa mpango wa Mungu. Huyu Yesu hatawale maisha yako. Huyu Yesu umfanye kuwa rafiki wa karibu siku zote za uhai wako. Kuwa na Yesu wa kweli, kuwa na Yesu popote kwenye maisha yako mpendwa. Uwe na huyu Yesu wa kweli, kutembea kwako, kwenye makazi yako, kwenye akili yako yote, kwenye tabia zako zote, mwenendo wako yote, huyu Yesu ashuhudiwe, huyu Yesu aonekane. Uwe na Yesu popote. Huyo ndiyo rafiki wa kweli ambaye na siku ya mauti yako mutakuwa naye kaburini, mutakuwa naye popote. Marafiki wa dunia ni wa muda tu, ama hii maisha tunayoishi duniani ni maisha ya bure ya muda. Ndugu yangu, ndio sababu neno la Mungu linatushauri, linakuja tena kutushauri. Angalia ni mangapi yenye Mungu amekulinda nayo kuanzia mwanzo wa huyu mwaka 2025 hadi kufika leo ya tarehe 28 ya huyu mwaka wa Novemba wa huyu mwaka wa 2025. Ndugu yangu, ni mangapi Mungu amekuvusha? Ni mangapi huyu Mungu amekusaidia? Ni wengi mulianza safari pamoja, lakini hawakupata neema kufika kwa tarehe ya leo. Sasa mpendwa, dada yangu, mama yangu, ukijua ni nguvu ya Mungu tu na ni uwezo wa Mungu ndio umekusaidia kuvuka na kufika tena kwa tarehe hii 28. Ukimjua na ukitafakari hayo na ukirizika na yale Mungu amekufanyia, ndugu yangu, na mwaka huu utaimaliza kwa salama, kwa kuwa Mungu anasema anafurahia sana tena sana watu wanaorizika na chochote kile kenye Mungu amewapatia, kenye Mungu amewabariki. Mungu anafurahi sana na anasema ya kwamba hawezi akakupungukiwa, hawezi kukupungukia milele. Utaona tu baba ameitwa ameokoka, ama utaona mama anaitwa ameokoka, ana mume ana mke, lakini arizike na mke wake, arizike na mume wake. Maisha ya washarati inawasumbua. Ndugu yangu, ni huruma. Unajidanganya, unajidanganya. Jua utavuna yote uliyopanda, yote uliyopanda utavuna. Ndugu yangu, neno la Mungu linakushauri, tenda mema, panda mema ili uvune mema. Kimbia uovu, kimbia mabaya, ili huyu shetani awe mbali na wewe. Ndugu yangu, baba yangu, mama yangu, kaka yangu, dada yangu, maisha ya kutokurizika inasababisha watu wengi sasa hivi wanakuwa wenye kupenda pesa. Yaani hii pesa, hii pesa hii ndio chanzo ya mabaya yote. Chanzo ya mauaji ni pesa, chanzo ya uzinifu ni pesa, chanzo ya uporaji ni pesa, chanzo ya usharati ni pesa, chanzo ya roho mchafu ni pesa, chanzo ya familia kwa familia kutokusikilizana ni pesa. Yaani pesa inakuwa ndio chanzo cha kila kitu. Sasa neno la Mungu linasema tusiwe wenye kupenda pesa, bali turizike na vyovyote vile vyenye Mungu ametubariki. Ndugu yangu, jua ya kwamba unapopenda pesa, jua tamaa ya dunia hautaipungimbia kamwe, ama tamaa ya mwili. Wewe utaishi katika maisha ya uzinifu, utaishi katika maisha ya utapeli, Utaisha katika maisha ya wizi, utaisha katika maisha ya kufanya tu vitu vya mubaya, kwa kuwa una tamaa moja ya ajabu ya pesa, na itakutuma uue watu, umwage damu ya watu kwa ajili ya pesa. Ndugu yangu, tuwe na maisha ya kurizika. Mungu anatuitia na anatukumbusha tena siku ya leo turizike na kile kenye Mungu ametubariki hapa duniani. Na mpendwa kaka yangu, mama yangu, utaona mkono wa Mungu kwenye maisha yako, utaona nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Huyu Mungu hataonekana katika njia zako, katika safari yako yote huyu Mungu ataonekana, hata kupungukia kamwe. Yote mahitaji yenye ilikuwa haina jibu, Mungu atajibu. Magonjwa yalikuwa nimekusumbua, Mungu ataponya, kwa kuwa anaona roho yako, roho ya kurizika, roho ya kurizika, roho ya kutokutakia wengine mabaya, roho ya kutokuumiza wengine, roho ya kutokuwa na tamaa ya mwili, roho ya kutokuwa na tamaa ya pesa, ya mambo ya dunia. Ndugu yangu, Mungu anatuita katika maisha ya kurizika. Tusome katika kitabu chake Waraka kwa Waebrania 13 na mstari wake wa 5. Sikia gisi huyu ni mtume Paulo alikuwa akiandikia Waebrania, akawaambia, ndugu zangu wapendwa katika Yesu Kristo wa Nazareti, tuwe na maisha ya kurizika, tuwe na maisha ya kurizika, na huyu Mungu hatatupungukia kamwe, kwa kuwa kutokurizika itakusababisha mwili huyu utakupelekesha utaishi kwenye uzinifu, kwenye washarati, na Mungu anachukia maisha ya uzinifu, anachukia maisha ya usharati. Mungu amekwisha kuandaa adhabu na ghadhabu yake kubwa kwa wote washarati, wote wazinifu. Mpendwa mama yangu, dada yangu, kama unaishi kwenye maisha ya uzinifu, jua wewe maisha yako hapa duniani itakuwa ni maisha ya ziki, ya mateso, ya maumivu, ya kulia, kudharauliwa, na hadi utakufa huko unadharauliwa. Mpendwa, maisha ya uzinifu ya usharati ni ya kukimbia. Ndio maana mtume Paulo aliandikia Waebrania akiwaonya sana kwa mambo ya kurizika, kwa mambo ya kutokupenda pesa, wariziki na chochote kenye Mungu amewabariki. Na mimi nakuja kukwambia kwa siku ya leo tena, kwa tarehe ya leo, kama unataka maisha yako yawe marefu, huyu Mungu atembee na wewe, huyu Mungu aonekane kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye mume wako, kwenye watoto wako, kwenye biashara yako, kwenye makazi yako, shamba zako, miradi yako yote. Uwe na maisha ya kurizika na kutokupenda pesa, na huyu Mungu hatakupungukia wama hatakuacha. Amesema ya kwamba mstari wa 5 ule Waebrania 13, msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mulivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe nani? Huyu Mungu wa mbinguni. Kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, huyu Mungu amesema, yeye mwenyewe amesema, huyu Mungu amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Unasikia kisi Mungu anasema, kamwe ukiishi kama maisha kurizika, maisha ya kufurahia baraka za Mungu kwa maisha yako, huyu Mungu hatakupungukia na hatakuacha. Ndugu yangu, neno hili nataka kushauri tena. Wewe ulikuwa umeishi maisha ya kutokurizika, kamata hatua, mwambie Mungu nisamehe Baba, niondolee hii roho chafu ya kutokurizika, niwe na maisha ya kurizika na chochote. Rizika na mke wako baba, acha washarati yako, rizika na mke wako. Ndoa ni ya mtu, ni ya mke mmoja, sio ya wake wawili. Rizika na mke wako Mungu amekupa. Mama, rizika na mume wako Mungu amekupa. Rizika na baraka zote zenye Mungu amekupatia hapa duniani, na Mungu atakuonekania, na Mungu atakuachilia. Tukimbie maisha ya uzinifu, maisha ya washarati, maisha mabaya, maisha ya kuumiza wengine, ya kutakia wengine mabaya. Yote usiyotaka kutendewa, usimtendee mwingine mpendwa, usitendee mwingine baba yangu, baba yangu mpendwa, dada yangu, baba, kaka, mama yangu. Yote unaotaka kutendewa, tendea wengine hapa duniani, tendea wengine hapa duniani, na huyu Mungu hatakuachilia, na huyu Mungu hatakupungukia. Utakuwa naye, hatakuwa pamoja na wewe hadi siku ya mauti yako. Mutakuwa na huyu Yesu, ndio rafiki wa kweli. Na Mungu akubariki na bariki neno lake katika jina la Yesu. Na watakia amani ya Mungu iwe pamoja nanyi, na mkamate hatua ili tunaenda kumalizia mwaka.
Tumalize mwaka kwa kuridhika na yote Mungu ametupatia, na tutaona mkono wa Mungu kwenye maisha yetu. Na Mungu atubariki katika jina la Yesu. Amen.